Mawakili wa Jamhuri wameiomba Mahakama Kuu Kanda ya Arusha kutupilia mbali hoja zilizowasilishwa na mawakili wakata rufaa namba 129 ya kupinga hukumu ya kifungo cha miaka 30 jela alichohukumiwa aliyekuwa mkuu wa wilaya Hai mkoani Kilimanjaro Lengai Ole Sabaya na wenzake wawili katika kesi ya jinai namba 105. Mbele ya jaji anayesikiliza rufaa hiyo Sedekia Kisanya, wajibu rufaa hao wakiongozwa na wakili wa Jamhuri Verediana Mlenza alisema hoja ambayo iliwasilishwa mahakamani hapo inayosema hakimu alikosea kupokea kielelezo namba 4 na namba 5 kwa kuwa vilikuwa vimepikwa haina msingi wa kisheria na hakuna ushahidi unaopinga vielelezo hivyo toka awali, hazijawahi kuibuliwa wakati vielelezo hivyo vilipokuwa vinawasilishwa mahakamani hapo. Hivyo mawakili kuibua hoja hiyo sasa siyo sahihi, na pia hakuna mahali mawakili wakati wa usikilizwaji wa kesi hiyo walipoonyesha kwamba polisi walipika vielelezo hivyo. Lakini pia wakili Mlenza aliongeza kuwa hoja nyingine waliolalamikia ni kwamba haikuwa sawa upande wa mashtaka kurekebisha hati ya mashtaka wakati ambapo tayari walikuwa wameshafunga ushahidi. Na wajibu rufaa hiyo walisema wao wanaona hoja hiyo haina mashiko kwa sababu sheria iko wazi kwamba hati inaweza kubadilishwa muda wowote kabla ya hukumu kutolewa. Pia hoja nyingine ni lalamiko kwamba mahakama baada ya kuona kosa la kwanza na kosa la tatu halikuwepo mahakamani ilibadilisha makosa bila kuwapa washtakiwa haki ya kusikilizwa, ambapo wajibu rufaa hao wanasema mahakama haikufanya kosa lolote kwa sababu kushusha kosa hilo kutoka kwenye unyang'anyi kwa kutumia silaha na kwenda unyang'anyi wa makundi haujafanya kosa kwa kuwa viashiria vyote vinafanana na kosa lililobadilishwa. Naye wakili wa pili wa serikali Baraka Mgaya alisema lalamiko lingine ni kuhusu mahakama ya chini ilikosea kuwatia hatiani washtakiwa wote kwa kosa la unyang'anyi wa kutumia silaha. Sio kweli, kwani hakuna ubishi kuwa ushahidi kutoka kwa shahidi wa pili, wa tatu, wa nne, wa tano na wa sita, kwani wote kwa pamoja walieleza mahakama namna walivyopigwa na kupola vitu vyao, kwani hakuna ubishi kuwa Sabaya akiwa na watu zaidi ya mmoja ambapo alikuwa akiwaongoza, ni dhahiri kwamba ni tukio lililotendwa na mtu zaidi ya mmoja. Jaji anayesikiliza rufaa hiyo Sedekia Kisanya ameahirisha rufaa hiyo hadi Februari 21 mwaka huu, ambapo wajibu rufaa hiyo wataendelea kujibu hoja hizo.